Kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 13. Wafalme wa Kwanza sura ile ya 13 mstari wa kwanza na wa pili. Neno la Mungu linasema, natazama akatoka mtu wa Mungu katika Yuda. Natazama akatoka mtu wa Mungu katika Yuda kwa neno la Bwana, akafika Betheli. Akafika Betheli. Naye Yeroboamu alikuwa amesimama penye madhabahu afukize uvumba. Basi mtu huyo akapiga kelele juu ya madhabahu kwa neno la Bwana akasema, E madhabahu, madhabahu, Bwana asema hivi, angalia mtoto atazaliwa katika nyumba ya Daudi, jina lake Yosia, na juu yako atawachinja makuhani wa mahali pa juu wanaofukiza uvumba juu yako, na mifupa ya watu itateketezwa juu yako. Naomba nirudie huko kwenye mstari wa kwanza. Anasema, natazama akatoka mtu wa Mungu katika Yuda. Natazama akatoka mtu wa Mungu katika Yuda. Akatoka mtu wa Mungu katika Yuda. Anaweza kutoka mtu wa shetani katika eneo fulani. Sasa huyu ni mtu wa Mungu, lakini tukumbuke shetani hana cha kwake, huwa anakopi na kupesti. Kwa hiyo akishapata andiko yeye anatembea nalo kwa manufaa yake. Hapa anasema natazama akatoka mtu wa Mungu katika Yuda kwa neno la Bwana. Sasa toa hiyo neno la Bwana, akatoka mtu wa shetani, akatoka mtu wa shetani. Natazama akatoka mtu wa shetani katika sehemu fulani kwa neno la shetani, akafika Betheli. Naye Yeroboamu alikuwa amesimama penye madhabahu afukize uvumba. Basi mtu huyo akapiga kelele juu ya madhabahu kwa neno la shetani akasema, E madhabahu, madhabahu, Bwana asema hivi, angalia mtoto atazaliwa katika nyumba ya Daudi, jina lake Yosia, na juu yako atawachinja makuhani wa mahali pa juu wanaofukiza uvumba juu yako, na mifupa ya watu itateketezwa juu yako. Lakini ukisoma mstari wa tatu anasema akatoa ishara siku ile ile akasema, hii ndiyo ishara iliyonenwa na Bwana. Sasa toa hilo neno Bwana. Tazama madhabahu ikapasuka na majivu yaliyo juu yake yakamwagika. Sasa nataka uone kitu hapo kwamba akatoka mtu wa Mungu akaenda sehemu fulani akanena maneno. Ndio maana nimekuambia hapo kwenye maneno, kwenye mistari niliyoiandika kwamba shughulikia maneno yaliyonenwa. Shughulikia maneno yaliyonenwa kwenye madhabahu. Nataka tu nitolee mfano huu, hata kama hujawahi kwenda basi umeangalia picha kwenye mavideo humo, kwenye masimu, kwenye nini umeona. Tusiwe yani tusiokoke kuliko Roho Mtakatifu. Kama hujawahi kwenda kwa mganga wa kienyeji basi kuna picha uliziona. Kuna picha uliwahi kuziona zinazoashiria, yani zinazoonyesha kwa waganga wa kienyeji. Mtu akienda kwa mganga wa kienyeji, mganga wa kienyeji huwa hafanyi chochote pasipo kusikia neno kutoka kwa huyo mtu aliyeenda kwa mganga. Kwa mfano, umeenda kwa mganga wa kienyeji kwa lengo la kunidhuru mimi. Unapofika kwa mganga wa kienyeji, mganga wa kienyeji hatajifanyia chochote, yani hata agua, hatafanya uganga. Vivyo hivyo sio tu kwa mganga wa kienyeji, kama ambavyo Mungu hafanyi kitu pasipo kusikia neno linalonenwa kutoka kwako. Ndio maana nimesema shetani hana cha kwake, huwa anakopi na kupesti. Toka Adamu alivyoasi, Mungu hafanyi vitu pasipo kuomba. Ndio maana hata wakati mwingine tunapitia kwenye changamoto, tunabaki tu kulia, Mungu anatuacha tubaki hapo hapo. Anataka asikie unataka nini. Yesu wakati akikutana na watu waliokuwa na wakimwendea, anawauliza swali, unataka nikufanyie nini? Unataka nikufanyie nini? Unataka kutendewa nini? Yule atakachokinena Yesu anafanya, anamwambia imani yako imekuokoa, imani yako imekuponya. Kwa hiyo anafanya kutokana na kile ambacho mtu amesema. Kwa hiyo hata wale wanaoendaga kwa waganga wa kienyeji, mganga wa kienyeji atamuuliza unataka tumfanyeje? Ndio maana nimesema shughulikia maneno yaliyonenwa kwenye madhabahu. Ina maana yule anachokinena aliyeenda kwenye madhabahu za giza, anachokinena kile anakinena kwenye madhabahu.
Anaiambia madhabahu. Ndio maana huyu akapiga kelele sana, akapiga kelele sana. Mungu akitupa neema tutakuja kuangalia kwenye kitabu cha Ezekiel ile 21. Naona kwamba yule aliyesimama njia panda alivyopiga kelele sana. Kwa hiyo na huyu akapiga kelele akasema, madhabahu, madhabahu. Alitaja kwanza madhabahu mara tatu, akaanza kusema nini anataka. Kwa hiyo na wale wanaoendaga kwenye madhabahu za giza wanazisemesha zile madhabahu, au yule miungu ile inaitwa ili iwe active. Kwa hiyo ile miungu ikishaitwa, yule anaanza kusema nini anataka huyo mtu kimpate, labda afanywe hivi, afukuzwe ya kazi, afanye kitu moja mbili tatu, mtoto wake aharibikiwe. Kwa hiyo hakikisha huo unashughulikia maneno yaliyonenwa kwenye madhabahu. Kitu chochote kilichokupata kuna madhabahu iliyotamkwa. Kama ambavyo nilisema siku za nyuma kwamba hakuna chochote ambacho kinatupata kama hakuna aliyekisema au aliyekifadhili, aliyeinuliwa kufanya vita na wewe. Ndio maana wanauliza kwenye kitabu cha Yona, mabaya haya yametupata kwa ajili ya nani? Ni nani amesababisha haya mabaya? Kwa hiyo ninachotamani tuende kuomba, tunachokwenda kuomba sahihi ni maombi nimeyaorodhesha hapo, lakini nataka niseme hakikisha unashughulikia maneno yaliyonenwa. Wamenena nini? Kila neno huo unalijua wewe, haulijui. Biblia inatuambia ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Silaha zetu zina nguvu katika Mungu hata kuangusha ngome. Kwa hiyo wewe nenda kwenye ulimwengu wa roho, kwenye kila madhabahu za giza, maneno yote yaliyonenwa yakatajwa juu ya jina langu, kwa ajili ya kazi, kwa ajili ya nini, wewe kwa vyovyote Roho Mtakatifu atakavyokusukuma, wewe hakikisha unaomba hivyo. Pia washughulikie wale walioyanena au waliotupeleka huko, waliotutaja. Huyo mtu aliyeenda huko, nasema akatoka mtu wa Mungu. Sasa hapo toa mtu wa Mungu, mtu wa shetani aliyeenda huko naye apigwe. Ni nini kimeshikiliwa kwenye hiyo madhabahu? Alipoenda akasema huyu mtu kazi yake afukuzwe kazi. Na maana kilichopelekwa kwenye madhabahu kikakamatwa huko ni kazi yako, ni ndoa yako, ni biashara yako, ni masomo yako, ni nini kilichopelekwa huko? Okay, wenda kuna uhalali. Lipa damu ya Yesu Kristo, peleka damu ya Yesu ikawe fidia, ikawe fidia kwenye hayo malango, kwenye hizo madhabahu za giza, ili tupate kuvuka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tuende mbele za Mungu. Kitu cha kwanza, hakikisha unamshukuru Mungu. Mshukuru Mungu kwa fadhili zake, kwa namna ambavyo anakuwa mwema na kutupa nafasi. Jambo la pili, enda mbele za Mungu, omba toba. Omba toba kwa namna ambavyo Mungu anakuwa mwaminifu, anatuhurumia. Anasema tukitubu na kurejea dhambi zetu zinafutwa, zinakuja nyakati mpya. Hebu twende mbele za Mungu sasa. Mshukuru Mungu sana, omba toba, semesha malango yako, ndipo tutakwenda kuomba kushughulikia sasa hayo yaliyoachiliwa kutokana na hicho kitabu cha Wafalme wa Kwanza 13 mstari wa kwanza na wa pili. Twende mbele za Mungu, kisha unaomba sawa sawa kadri Roho Mtakatifu atakavyokupeleka. Mungu uliye hai, Baba, katika jina la Yesu, Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, wewe uliye mwema, uliye mwaminifu, wewe ni mtakatifu, mfalme wa falme, Mungu wa milele, Mungu wa Israeli, wewe ni Baba, wewe ni Mungu, wewe ni nuru, wewe peke yako unastahili sifa, wewe peke yako umeinuliwa, wewe uko juu ya vyote, wewe tu ni kimbilio, msaada wetu wa karibu, mwanga wetu, maficho yetu ni wewe, e Bwana. Baba, ninakutukuza, ninakubariki, ninakusifu Mfalme. Asante kwa fadhili zako, asante kwa uaminifu wako, asante kwa rehema zako, asante kwa ukuu wako. Baba, umekuwa mwema, umekuwa mwaminifu, umekuwa mlinzi wetu, umekuwa uzio wetu. Wewe ni boma letu, e Bwana. Baba mtakatifu, Mungu wetu, wewe ni nuru ya ulimwengu, unatuangazia. Hakika wewe umekuwa taa yetu, e Baba. Asante kwa sababu unatuwazia mema. Umesema wewe ulali wala usinzii kwa ajili yetu. Umesema unajishughulisha sana na mambo yetu. Umesema wewe ukiwa upande wetu ni nani aliye juu yetu? Hakika tunakiri hakuna ambaye anaweza kuwa juu yetu, kwa kuwa wewe Bwana uko upande wetu. Tunakubariki na kukutukuza. Asante kwa fadhili zako Kristo. Asante kwa rehema zako Mtakatifu. Asante kwa uaminifu wako. Asante kwa upendo wako. Asante kwa sababu Baba umetupigania, umetushindia, umetuokoa kinyume na mikono ya uharibifu. Wewe umekuwa ngao yetu na wigo wetu. Wewe ni boma, maana imeandikwa jina la Yesu ni ngome imara, wenye haki wakilikimbilia wanakuwa salama. Asante kwa sababu wewe ni ngome yetu. Asante Mungu wa milele, mtakatifu, Baba yetu wa mbinguni. Ninalibariki jina lako Kristo, ninalitukuza jina lako Imanueli. Wewe ni nguvu yetu, msaada wetu wa karibu. Baba, ninakubariki, ninakutukuza. Asante kwa fadhili zako Imanueli. Asante kwa huruma zako Jehova. Asante Mungu uliyeziumba mbingu na nchi. Baba, nakushukuru kwa wema wako. Asante kwa fadhili zako, maana ni mpya kila siku asubuhi. Asante kwa sababu unatutetea. Asante Mungu mtakatifu kwa sababu unatupenda upeo. Asante kwa ajili ya familia zetu. Asante kwa ajili ya waume na wake. Asante kwa ajili ya watoto, e Bwana. Baba, asante kwa sababu wewe ni Mungu tulindaye. Umesema hutotuacha wala kututoa kuwa mawindo. Neno lako linasema ahimidiwe Bwana asiyetutoa kuwa mawindo kwa meno yao. Umesema mitego imeteguka, nafsi zetu zimeokoka kama ndege. Baba, laiti tungelifunuliwa tukaona mitego iliyokuwa imetegwa ili tudumbukie, na hizo nyavu zilizokuwa zimeandaliwa ili kutunasa. Lakini kwa neema yako Kristo umetubeba. Kwa neema yako Mungu umetunasua. Kwa neema yako umetukingia mabaya na hatari zote. Baba, liinuliwe jina lako Mungu, litukuzwe jina lako, maana ni jina pekee tulilopewa litupasalo kuokolewa kwalo, na katika jina hilo tunakwenda, tunaishi na kuwa na uhai wetu. Wewe ni mwaminifu Bwana, kiwango cha kuaminika. Hakuna ambaye tunaweza kumwamini kama wewe. Hakuna ambaye angeweza kutuokoa kama wewe. Wokovu unatoka kwako Bwana. Umetusaidia Mfalme. Sulemani akawaambia wale wanawake kwamba Bwana asipokusaidia mimi nitakusaidiaje? Oh Mungu, kumbe hakuna msaada kwa mwanadamu, msaada unatoka kwako Kristo. Asante kwa sababu umetenda ili jina lako litukuzwe, maana imeandikwa, yote niyafanyayo si kwa ajili yenu, ni kwa ajili ya utukufu wa jina langu takatifu. Baba wa milele, Mungu wetu Kristo, ninakubariki, ninakutukuza. Asante kwa uaminifu wako, asante kwa fadhili zako, asante kwa matendo yako makuu na ya ajabu. Wewe ni mwema, ni mwaminifu sana. Pokea sifa Kristo. Pokea sifa Mfalme, pokea sifa Mtakatifu, pokea sifa unayeishi, pokea sifa unayemiliki, pokea sifa unayetenda, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Jehova Kristo Mfalme, tuko mbele zako Baba, tunajinyenyekesha kwako Mungu, tunaomba toba na rehema, maana umesema na tukikaribia kiti cha neema kwa ujasiri, ili tupewe neema na rehema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Ni kweli Bwana, hatuwezi kuja mbele zako kwa kuitegemea haki yetu wenyewe. Baba mwenye rehema, Mungu, tunakuja kwako kwa damu ya Yesu Kristo, ile damu ya thamani ya agano jipya inayotupa uhalali sisi wa kupaingia patakatifu pako. Baba, umesema wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Ni kweli Baba, tumepungukiwa. Ni kweli Baba, tumekutenda dhambi wewe peke yako, tukastahili adhabu yako hapa duniani na hata milele. Lakini Mungu, wewe umetuahidi neema na rehema pale tunapotubu. Ninatubu kwa ajili ya roho yangu, natubu kwa ajili ya nafsi, mwili na roho, natubu kwa ajili ya baba yule na mama yule, natubu kwa ajili ya watoto wa kike na wa kiume. Ninatubu e Bwana mfalme wa amani kwa ajili ya malango ya nyumba zetu, ninatubu kwa ajili ya kazi zetu, ninatubu kwa ajili ya elimu za watoto wetu, ninatubu kwa ajili ya biashara, kilimo na mifugo. Baba, ninaomba toba na rehema popote ambapo tumempa shetani uhalali, tukampa nafasi Baba, shetani akapata uhalali wa kuingia na kutushambulia, kwa kuwa neno lako nasema wala msimpe ibilisi nafasi. Baba, kuna mahali tulimpa nafasi akaingia na kutushambulia. Baba, naomba toba. Baba, naomba rehema, naomba ututakase Bwana, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo, maana imeandikwa, Bwana wa amani mwenyewe awatakase ninyi kabisa, roho zenu, nafsi zenu na miili yenu. Mungu, ninakusihi kwa damu ya Yesu ututakase e Bwana, tupate kufaa mbele zako, tupate kufaa kwako Kristo, katika jina la Yesu.
Kwa damu ya mwana kondoo takatifu Mungu wetu, ninatubu na kuomba rehema, ninatubu mbele zako, ninatubu kwa ajili ya malango yetu, ninatubu kwa ajili ya watu wetu, ninatubu kwa ajili ya kila tulicho nacho Baba, katika jina la Yesu. Wewe umesema ni mtakatifu, unakaa mahali patakatifu kwenye moyo uliopondeka na kutubu kwa damu ya Yesu Kristo, Mungu uliye hai, katika jina la Yesu. Kuna vitu ndani yetu vimekufa, ni kwa sababu ya dhambi na uovu wetu, lakini wewe umesema uliye mtakatifu unakaa mahali patakatifu kwenye moyo uliopondeka na kutubu, ili kuzifufua roho za wanyenyekevu. Mungu wa milele mtakatifu, Mungu wa Israeli, kwa damu ya Yesu Kristo ninakusihi e Bwana, tunaomba utuhurumie, tunaomba utusamee, tunaomba ututakase, tunaomba utuoshe e Bwana kwa hisopo ya damu yako, tupate kufaa mbele zako Kristo, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo takatifu Mungu wetu. Baba, katika jina la Yesu tunakuja mbele zako Mungu, tunasi rehema zako, tunasi fadhili zako. Umesema karibia vitu vyote katika Torati, vitu vyote Bwana umesema vinasafishwa kwa damu, na pasipo kumwaga damu hakuna ondoleo. Ndipo tunaitii damu yako e Bwana, tunaitia damu yako, tunamwaga hiyo damu ya thamani, tunamwaga damu ya Yesu kwenye malango yetu, tunamwaga damu ya Yesu kwenye roho zetu, kwenye mili yetu, kwenye nafsi zetu, tunamwaga damu ya Yesu kwenye nyumba zetu, kwenye kazi zetu, kwenye biashara, kwenye kilimo, kwenye mifugo. Tunamwaga damu ya Yesu ikapite kila mahali, ikatakase e Bwana, ipite kwenye malango ya nchi, ipite kwenye malango ya ardhi, ipite kwenye malango e Bwana ya nyumba zetu, ipite hiyo damu ikatakasa na kusafisha, ikaondoe chochote kinachotuzuia na kutukwaza. Maana umesema sikio lako si zito hata lisiweze kusikia, mkono wako si mfupi hata usiweze kuokoa, bali maovu yetu yametufarakisha sisi na uso wako Baba. Chochote kilichotufarakanisha na wewe, wenda ni urithi mbaya Baba, naitii damu yako ikapite, ikatusafishe, ikatutoe kwenye urithi mbaya, ikatutoe kwenye hayo maagano, ikatutoe kwenye miungu, ikatutoe kwenye madhabahu za giza. Hiyo damu yako ikasafishe, ikatukomboe, ikatunenee mema katika jina la Yesu Kristo. Umesema hii ndiyo damu yangu ya agano jipya Baba, damu yako ikapite, ikaondoe kila agano la kwanza, ikalisimamisha agano jipya la damu ya mwana kondoo, na damu yako iliyobeba neema, damu yako iliyobeba ushindi, damu yako iliyobeba tumaini jipya Baba, hiyo damu yako Yesu Kristo, damu yako ikatunenee mema katika jina la Yesu Kristo. Mungu, naitii damu yako tena Mungu, ninakusihi Bwana uwe nasi Mungu, tusaidie katika jina la Yesu Kristo. Karibu Roho Mtakatifu, karibu na uweza wako, karibu na neema yako. Ninakujua Roho Bwana, wewe utuwezeshaye, wewe unayetusaidia, wewe uliye mtakatifu. Karibu Roho Mtakatifu, karibu na nguvu zako, karibu na neema yako, maana imeandikwa, takeni Bwana na nguvu zake, utafuteni uso wake siku zote. Katika jina la Yesu tunakutaka Roho Mtakatifu, tunakutaka na nguvu zako. Karibu tuwezeshe kuomba, karibu tusaidie, karibu tuelekeze, karibu tufundishe, karibu uwe nasi katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Karibu Roho Bwana, karibu na hekima yako, karibu tuongoze, karibu ribosaya mando ribokora masaya mandarabakoria ribosaya, kwa damu ya mwana kondoo Baba, katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Amesema ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanye vita kwa jinsi ya mwili. Silaha tulizo nazo zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome katika jina la Yesu. Ukasema kushindana kwetu sisi E Bwana, sio juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme, mamlaka, wakuu wa giza, mapepo wabaya kwenye ulimwengu wa roho. Baba, nasi tunakwenda kwenye ulimwengu wa roho mpaka kwenye hizo madhabahu ambazo zimetengenezwa, hizo madhabahu za giza, hizo madhabahu za mashetani, hizo madhabahu za waganga, hizo madhabahu za mizimu, hizo madhabahu za miungu, katika jina la Yesu Kristo. Huko kwenye hizo madhabahu, mahali ambapo e Bwana Wamenena maneno katika jina la Yesu, maana imeandikwa, akatoka mtu wa Mungu, akatoka mtu wa Mungu, akatoka mtu wa Mungu. Baba, katika jina la Yesu, wako waliokwenda kwenye madhabahu, wako waliotupeleka kwenye madhabahu za giza, waliotupeleka kwa waganga wao, waliotamka maneno kwenye madhabahu zao. Baba, katika jina la Yesu, kila waliokwenda kwenye hiyo madhabahu wakapeleka majina yetu, wakapeleka na picha zetu. Baba, tunakwenda kwenye ulimwengu wa roho, kila walioinuliwa na kuzimu wakatupeleka kwenye madhabahu za giza, wakatutaja kwenye madhabahu za mashetani, wakapeleka picha zetu, wakapeleka kazi zetu, wakapeleka biashara zetu, wakapeleka ndoa zetu, wakapeleka watoto wetu, wakapeleka elimu zao. Baba, kwa jina la Yesu, na kwenda kwenye ulimwengu wa roho, Baba, kwenye hizo madhabahu, mahali popote hizo madhabahu ziliko, tunakwenda kwenye ulimwengu wa roho. Ninachojua malaika wa Bwana wako watatusaidia usiku wa leo, watatusaidia siku ya leo, watatusaidia saa hii katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Mahali popote hizo madhabahu ziliko, walikotupeleka na walichokinena, kwa damu ya Yesu, yeyote aliyehusika, aliyetupeleka, maana amesema akatoka mtu wa Mungu, huyo mtu wa shetani aliyeinuliwa na kuzimu, aliyefadhiliwa na kuzimu kufanya vita nasi, aliyefadhiliwa na kuzimu kuharibu maisha yetu, kuharibu ndoa zetu, kuharibu kazi zetu, kuharibu biashara zetu, kuharibu hatima zetu, katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo. Mungu mtakatifu, Baba yetu wa mbinguni, ninakusihi Kristo mfalme, Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, wewe uliye mwaminifu na wa haki, katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo, Baba mtakatifu, yeyote aliyeinuliwa au waganga, wachawi, warozi, washirikina, wenye hila, watu chukiao, wasiotupenda, watu wenye uivu, waliosimamishwa na kuzimu ili kufanya vita nasi, wametupeleka kwenye hizo madhabahu, madhabahu za kuzimu, madhabahu za miungu yao, madhabahu za waganga, katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo, hizo madhabahu, maana ni Mosaya rapo shata ya makoria, kwa damu ya mwana kondoo tunakwenda kwenye ulimwengu wa roho mpaka kwenye hizo madhabahu zilizo tulikopelekwa, walikotutaja huko, walikopeleka kazi zetu, katika jina la Yesu. Ulisema kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati 12 mstari wa kwanza, ukasema hii ndio amri na hukumu mtakayotunza kuifanya katika nchi awapayo Bwana Mungu wenu kuimiliki, vunjeni madhabahu zao. Nasi tunakwenda kwenye ulimwengu wa roho, ninabomoa kila madhabahu mahali walikonipeleka, walikotaja jina langu, kwenye hiyo miungu yao, kwa waganga wao, kwenye mizimu yao, kwa damu ya Yesu hizo madhabahu zinavunjwa, hizo madhabahu zinabomolewa, hizo madhabahu zinaharibiwa, hizo madhabahu zinavunjwa, hizo madhabahu zinabomolewa katika jina la Yesu Kristo. Hizo madhabahu zinabomolewa, hizo madhabahu zinaharibiwa, hizo madhabahu zinaangushwa, hizo madhabahu zinateketezwa. Bomoa hiyo madhabahu ya giza, vunja hiyo madhabahu, bomoa, angusha kabisa, teketeza kwa moto na ashera zao, angusha, pasua, haribu madhabahu zote. Tumeambiwa ni amri na hukumu utakayotunza kufanya ni lazima. Bomoa hiyo madhabahu walikopeleka biashara yako, walikopeleka ndoa yako, walikopeleka jina lako, ilikopelekwa picha yako, walikopelekwa watoto wako, walikopeleka maisha yako, hiyo madhabahu inabomolewa. Madhabahu za waganga zinabomolewa, za miungu zinaharibiwa, zinavunjwa na kuteketezwa, zinaangushwa hizo madhabahu katika jina la Yesu. Eliya aliteketeza madhabahu zote, tunaangusha hiyo madhabahu, tunabomoa hiyo madhabahu. Oh, Gideoni aliambiwa kaiangushe madhabahu ya baba yako. Tunakwenda kwenye ulimwengu wa roho, hizo madhabahu za mizimu, hizo madhabahu za baba zetu, hizo madhabahu za babu zetu, hizo madhabahu za waganga, popote tulikotajwa, popote tulikopelekwa, popote tulikoshikiliwa, kwenye hizo madhabahu zinabomolewa saa hii, zinaharibiwa hizo madhabahu ambazo zimekuwa sababu kushikilia maisha yetu, ambazo zimekuwa sababu ya sisi kutaabika, ambazo zimekuwa sababu ya sisi kufungwa, ambazo zimekuwa sababu ya sisi kutokufanikiwa. Hizo madhabahu zinabomolewa, zinavunjwa, zinaangushwa, zinateketezwa. Gideoni alijitetea Alijitetea ya kwamba yeye ni maskini na kwao ni watu maskini, yeye ni mtoto wa mwisho. Lakini malaika wa Bwana akamwambia, iangushe kwanza hiyo madhabahu. Resa taya makoria. Kumbe mapito nayopitia, kumbe maisha nayoyaishi, kumbe hali nayoiona, iko madhabahu inafadhili, iko madhabahu inafadhili. Lakini wako waliotupeleka wanapigwa, au waliotupelekwa, waliotuweka huko. Gideoni alishikiliwa huko kwa sababu ni baba yao aliwaweka. Lakini wako baba zetu, wako babu zetu wanamiliki hizo madhabahu, wako matesi, wako watuchukiao, wenye wivu, wenye hila, wasiotupenda, ambao wameinuliwa na kuzimu ili kututabisha, ili kututesa. Tunakwenda kwenye ulimwengu wa roho, tunakwenda kwenye ulimwengu wa roho juu yao waliotupeleka huko, juu yao waliotutabisha, juu yao waliotushikilia, juu yao wasiotupenda, waliotamka majina yetu, waliotupeleka kwenye hizo madhabahu. Anasema akatoka mtu wa Mungu, huyo mtu wa shetani, huyo aliyeinuliwa na kuzimu ili kupambana na sisi, katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo. Anasema natazama, akatoka mtu wa Mungu katika Yuda kwa neno la Bwana. Kwa neno la nani? Kwa neno la nani? Kwa neno la nani? Kwa neno la nani? Alikwenda kwenye hiyo madhabahu kwa neno la nani? Alitumwa na nani kwenye hiyo madhabahu? Alielekezwa na nani kwenye hiyo madhabahu? Karibo sita ya katoya ribo shanda makorea. Yona wanauliza, mabaya haya yametupata kwa ajili ya nani? Hayo maneno yaliyotamkwa yalitamkwa na nani? Ukisoma kitabu cha Yeremia 44:28 29, anasema mtajua ni neno la nani pale mabaya yatakapoanza kuwapata. Ni kumbe kuna maneno ya watu wale walioyatamka, watajua ni neno la nani pale tutakapoyaona hayo mabaya, wale waliosababisha hayo mabaya, wale waliotupeleka kwenye hizo madhabahu, tunawafuata sahi kwenye ulimwengu wa roho, mahali waliko, mahali walikolala, mahali walikokaa, mahali kwenye vilinge vyao, kwenye madhabahu zao, wanapigwa sahi, wanapigwa sahi, wanapigwa na kuharibiwa, wanapigwa wanaotutabisha, wanapigwa wanaotuonea, wanapigwa kwa jina la Yesu. Hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili, tunakwenda kwenye ulimwengu wa roho, tunaachilia mawe, mbingu zifunguke wapigwe, mbingu zifunguke wapigwe, maana imeandikwa, washindanao na Bwana watapondwa kabisa. Acha wapondwe sahi, acha wapigwe. Malaika wa Bwana pita, malaika wa Bwana pita, malaika wa vita piga, piga fyeka kabisa, piga fyeka kabisa. Hao wanaotutesa, hao wanaotushikilia, hao wanaotutabisha, wapigwe kwa jina Yesu, wapigwe kwa jina Yesu, wapigwe kwa jina Yesu, wapigwe hao waliotupeleka kwa waganga wao, waliotupeleka kwenye madhabahu zao, waliotupeleka kwa mashetani, waliotutabisha, katika jina la Yesu Kristo. Ribo sakatiama rapo shando mandarabakoria, katika jina la Yesu. Na kwenda kwenye ulimwengu wa roho, shughulikia juu ya hayo maneno. Anasema akasemesha hiyo madhabahu, akaisemesha hiyo madhabahu, akaiita hiyo madhabahu. Baba, kila madhabahu iliyoitwa wakataja majina yetu, iliyoitwa wakapeleka ndoa zetu, iliyoitwa wakapeleka watoto, wakapeleka kazi, wakapeleka maisha yetu, wakapeleka vitu vya kwetu. Baba, katika jina la Yesu, hizo madhabahu nasi tunazifuata, tunazisemesha kwenye ulimwengu wa roho, zinatapika vitu vya kwetu, zinaachilia vitu vya kwetu, vitu vya kwetu vinatolewa, vinaachiliwa. Hizo madhabahu zinavitoa resata ya makoria, zinapasuka na kutoa vya kwetu, zinapasuka na kutoa vya kwetu, zinapasuka. Madhabahu iliyomeza vitu vyetu iliyosemeshwa, hiyo madhabahu iliyosemeshwa, hiyo madhabahu iliyosemeshwa katika jina la Yesu Kristo. Kila madhabahu iliyosemeshwa kwenye ulimwengu wa roho, hiyo madhabahu iliyosemeshwa katika jina la Yesu, iliyosemeshwa, wakataja majina, wakataja kazi, wakataja biashara, hizo madhabahu zishughulikiwe, zinaviachia vitu vyetu, vinatolewa vitu vya kwetu, vinatolewa kazi zetu, vinatolewa vilivyokamatwa huko kwenye hizo madhabahu. Wenda ni afya resata ya makoria rapoposikita. Wengine mikono imekamatwa imefungwa kwenye madhabahu, wengine ni miguu imekamatwa imefungwa kwenye madhabahu, wengine ni macho yamekamatwa yamefungwa kwenye madhabahu, ni masikio yamekamatwa yamewekwa kwenye madhabahu, ni migongo imekamatwa, ni vizazi vimekamatwa. Wengine mnaambiwa kila siku matumbo ya uzazi, hamwezi kubeba mimba, mmeambiwa kuna maji oria masakata Kwenye madhabahu, vizazi vimewekwa kwenye madhabahu, tunavifuata kwenye ulimwengu wa roho. Ribo sakatia makora riapashata ya makoro ribo sikatia makonda repa panda ribakoria, kwa damu ya mwana kondoo, kilichowekwa kwenye madhabahu, kilichoshikiliwa kwenye madhabahu za giza, ndoa zetu zinatolewa huko, biashara zetu zinatolewa, kazi zetu zinatolewa, maisha yetu yanatolewa, vya kwetu vinatolewa, vilivyokamatwa na kuzimu kwenye madhabahu za giza, tunakwenda kwenye ulimwengu wa roho, vinapasuliwa hizo madhabahu, madhabahu ipasuke, ivitoe vya kwetu, viachiliwe vya kwetu. Kifo cha Yesu msalabani, makaburi yalifunuka, wafu wakatoka. Ndivyo tunakwenda sahi kwenye ulimwengu wa roho na kwenye hizo madhabahu tunafunua hizo madhabahu zipasuke, vya kwetu vitoke, ndoa zetu zitoke, watoto wetu watoke, maisha yetu yatoke, biashara zitoke, kazi zetu zitoke katika jina la Yesu Kristo. Kazi zetu zinatoka, kazi zetu zinatoka, kazi zetu zinatoka, ndoa zetu zinatoka, hayo mahusiano yanatoka. Kuna watu wamekamatwa, wamefungwa, yameandikwa habari mbaya zimewekwa kwenye madhabahu ya kwamba huyu kila akichumbiwa ni kuachwa kwa jina la Yesu. Tunakataa kwenye ulimwengu wa roho, tunakataa kuanzia saa hii chochote kilichonenwa kwenye hizo madhabahu, maana imeandikwa neno hili halitakuwa wala halitasimama. Yamkini limekwisha kusimama, tumekwisha kupata hayo madhara. Baba, kwa damu ya Yesu Kristo tunabatilisha hayo madhara, tunatengua hayo madhara yaliyokwisha kutupata katika jina la Yesu. Hayo madhara yanaharibiwa, hayo madhara yanaondolewa, hayo madhara yanaondolewa katika jina la Yesu. Kila madhara yaliyotupata kutokana na maneno yao, kutokana na makusudio yao, kwa damu ya Yesu mashauri yao yabatilike, agenda zao ziharibiwe kwa damu ya mwana kondoo. Mungu uliye hai, chochote cha kwetu kilichoshikiliwa, kilichokamatwa kwenye ulimwengu wa roho kinaachiliwa, kinatolewa, kinatolewa, kinatolewa kwa damu ya Yesu Kristo. Chochote cha kwako ambacho hakiendi sawa kiko mahali kwenye madhabahu. Ribo sakatia makona rapa shanda ribasaya. Hiyo madhabahu inaachia watoto wetu, inawaachia watoto wetu wa kike, inawaachia watoto wetu wa kiume, inawaachia kwa damu ya Yesu. Oriba shanta ya makoria rapa papa sikita rapo rapo sikia mandira makoria. Wanatolewa watoto wetu, elimu zao zinatolewa, akili zilizokamatwa zinatolewa kwenye hiyo madhabahu, biashara zetu zinatolewa, wateja wetu wanatolewa, mifugo yetu inatolewa, ndoa zinatolewa, waume wanatolewa, wake wanatolewa katika jina la Yesu. Vinatoka vya kwetu, vinatoka, vinatoka. Dai vitu vyako, vidai vitoke kwenye hiyo madhabahu. Dai kilicho cha kwako kwenye hiyo madhabahu. Mtaachia hatima yangu, hatima yangu inaachiliwa, hatima yangu inaachiliwa, watoto wangu wanaachiliwa, mme wangu anaachiliwa. Namtoa kwenye hizo madhabahu, madhabahu za waganga na wachawi, za washirikina na watesi, kwa damu ya Yesu Kristo. Wamepeleka na picha zetu, wameziweka kwenye hiyo madhabahu. Sema na hiyo madhabahu iachie vya kwako. Aribo sakatia makonda ribakora rapa shatayama. Hizo picha zinatoka. Anasema nikaona chini ya madhabahu roho za watu waliochinjwa. Kumbe ndani ya madhabahu kuna vitu, kumbe ndani ya madhabahu kuna vitu. Ndio maana ukisoma hapo unaona mikono ilivunjikia kwenye hiyo madhabahu. Ribo sikatia mando ribo koria. Kwenye madhabahu kuna nini cha kwako? Kwenye hizo madhabahu za giza ni nini cha kwako kimekamatwa? Kifate kwenye ulimwengu wa roho saa hii. Fata, nenda kwa maneno yako, semesha ribo santa rima koria riba sanda riba koria andarabakoria riba sata imakora kandarabakoria. Tunafata watoto wetu wanatolewa kwenye hizo madhabahu, biashara zetu zinatoka, huduma zetu zilizofungwa kwenye hizo madhabahu. Baba, katika jina la Yesu. Oriba shanta ya makoria masiki rika raba shanda rabakora andarabakoria rikarabasaka ribobosikitia mando. Wanatoka kwenye hiyo madhabahu. Madhabahu yoyote iliyokamata watoto wangu ninaipasua kwa jina la Yesu. Watoto wangu wanatoka, Elimu zao zinatoka, ubinti wao unatoka kwa damu ya Yesu Kristo. Orima sakati ya mando. Au madhabahu yoyote iliyofunga hatima, iliyoshikilia hatima, iliyokamata vya kwangu, inavitapika leo hii, inapasuka na kuvitoa. Ninavitoa vya kwangu, ninawatoa watoto wangu, ninaitoa ndoa yangu. Hiyo madhabahu ilikotajwa ndoa yangu, hiyo madhabahu alikowekwa mume wangu, naifata kwenye ulimwengu wa roho, naipasua hiyo madhabahu, na mnasua na kumtoa. Hizo picha zetu zinatoka, picha za harusi zinatoka, picha za kazi zinatoka, hizo picha zinatoka kwa damu ya Yesu. Mahali picha ya jina na iliko, mahali jina langu liliko, mahali majina ya biashara zetu ziliko, tunakwenda kwenye ulimwengu wa roho mpaka kwenye hizo madhabahu kwa damu ya mwana kondoo. Tunafungua hizo picha zetu, tunafungua majina yetu, tunajitoa kwenye hizo madhabahu kwa damu ya mwana kondoo, maana imeandikwa, wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao. Tunakushinda shetani, unaviachia vya kwetu. Damu ya Yesu ya agano jipya ikafanye vita, ikafanye vita. Peleka damu ya Yesu, peleka damu ya Yesu, peleka hiyo damu ikafanye vita, ikahukumu hiyo miungu, ikahukumu hiyo miungu, ikahukumu hiyo miungu. Miungu yao inahukumiwa, wanapigwa watesi, wanapigwa wachawi, wanapigwa washirikina, wenye wivu, wenye ila, watuchukia, wasiotupenda, waliotupeleka kwenye hizo madhabahu, wakung'utwe usiku wa leo, wakung'utwe saa hii katika jina la Yesu. Wapigwe na kushambuliwa, wapigwe na kushambuliwa, wapigwe na kushambuliwa, wapigwe na kushambuliwa, wapigwe saa hii katika jina la Yesu. Vya kwetu viachiliwe, vya kwetu viachiliwe, vya kwetu viachiliwe, watoto waachiliwe, ndoa ziachiliwe, kazi ziachiliwe, afya iachiliwe, utumishi uachiliwe, vipawa viachiliwe, hizo karama zinaachiliwa kwa damu ya Yesu. Hiyo ndoa inaachiliwa, hayo mahusiano yaachiliwe kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo. Chochote kinaachiliwa, kilichokamatwa kinaachiliwa katika jina la Yesu. Nabatilisha maneno yao, nabatilisha mashauri yao, natengua makusudio yao kwa damu ya mwana kondoo. Maana umesema halitakuwa, halitakuwa kwa jina la Yesu, na madhara yake yanafutwa, na madhara yake yanaondolewa, na madhara yake yanafutwa katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Baba, katika jina la Yesu, chochote cha kwetu kilichoshikiliwa kwenye hizo madhabahu, Baba kitolewe, Baba kitolewe, Baba kitolewe katika jina la Yesu. Nafasi yako ya kazi itolewe kwenye hiyo madhabahu wamekufungia huko, ili usiinuke, usikue, usisogee, usifanikiwe. Tunatoka leo hii, tunatoka katika jina la Yesu. Hayo maneno walioyatamka, wakasema tusifanikiwe, wakasema tusifaulu, wakasema tusioe, wakasema wasiolewe, wakasema wasifanikiwe, kama ilinavyosema nchi, andika habari za mtu huyu ya kwamba hatofanikiwa. Kuna maneno yametamkwa, ndiyo tunayoyafuata sasa. Hayo maneno tunayaondolea uwezo, tunayaondolea uhai, tunayaondolea ukali kwa damu ya Yesu. Hayo maneno yabatilike, hayo maneno yatenguliwe, hayo maneno yaharibiwe, hayo maneno yaharibiwe, hayo maneno yaharibiwe saa hii, yaharibiwe hayo maneno yao, yaharibiwe hayo maneno yao, yaharibiwe hayo maneno yao, yaharibiwe hayo maneno ya watesi, hayo maneno ya waganga, hayo maneno ya wachawi, hayo maneno ya washirikina, yaharibiwe hayo maneno, yaharibiwe hayo maneno yao walioyatamka, yaliyoyatamka ya kwamba tusifanikiwe, ya kwamba ndoa zivunjike, ya kwamba waachike, ya kwamba wasifanikiwe, ya kwamba wasisome na kufaulu. Kwa damu ya Yesu Kristo tunakwenda kinyume na, tunakwenda kinyume na kila neno lililotamkwa. Oh Baba, libatilike, maana nasema neno ovu lisitoke vinywani mwenu. Baba, kila neno ovu lililotamkwa la kufunga hatima zetu, la kufunga maisha yetu, likatamkwa kwenye hizo madhabahu, Baba, kwa damu ya Yesu Kristo, hayo maneno yabatilike, hayo maneno yafutwe, hayo maneno yatenguliwe, hayo maneno yaharibiwe kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu yanafutwa na kuharibiwa, yanafutwa na kubatilishwa. Maana amesema pasipo kumwaga damu hakuna ondoleo. Tunamwaga damu ya Yesu kwenye hizo madhabahu, tunafuta hayo maneno, tunaondolea uwezo, tunaondolea ukali, tunaondolea nguvu. Maana imeandikwa neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena Kali oribosikatia mando rapapakorobosaya raposhata. Tunabatilisha maneno yao yote, makusudio yao yote hayatasimama, hayatafanikiwa. Tunayatengua, tunayaharibu, tunayatengua, tunayaharibu kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto, katika jina Yesu. Hizo madhabahu ziteketezwe, hizo madhabahu ziteketezwe, hizo madhabahu ziteketezwe katika jina la Yesu. Moto wa Bwana uwake, moto wa Bwana uwake, moto wa Bwana uwake kwenye kila madhabahu iliyokamata vya kwetu, iliyoshikilia vya kwetu, iliyofunga vya kwetu, iliyotutesa, hiyo madhabahu, moto wa Bwana uwake kwenye hizo madhabahu za giza, kwenye hizo madhabahu za waganga, kwenye hizo madhabahu za washirikina, moto wa Bwana uwake katika jina la Yesu. Waliotunenea mabaya tunawageuzia mabaya yao, tunawageuzia mabaya yao katika jina la Yesu. Kama unavyosema, neno halitakurudia bure. Kila neno lililotamkwa kwetu liwarudie wao, liwapate wao, yawakute wao katika jina la Yesu. Hayo maneno yawakute wao, hayo mashauri yawapate wao, walioyakusudia yawe juu ya vichwa vyao wenyewe. Maana umesema apandacho mtu ndicho avunacho. Kila walichotukusudia yawe juu ya vichwa vyao, yawapate wao wenyewe katika jina la Yesu. Tunawarudishia wao, tunawarudishia wao, na walioyatamka hayo mabaya tunayaondoa juu yetu, hayo mabaya tunayabatilisha kwetu, hayo mabaya tunayaondoa, tunayarudisha kwao wenyewe, tunayarudisha kwao, tunayarudisha kwao, tunayarudisha kwao katika jina la Yesu. Hayo mabaya yawe juu yao, hayo mabaya yawe juu yao, yawakute wao wenyewe, yawakute wao wenyewe, tunayabatilisha kwetu katika jina la Yesu. Mungu uliye hai Baba, katika jina la Yesu, ututoe kwenye mikono yao, ututoe kwenye mikono yao, itutoe kwenye mikono yao, maana imeandikwa, watenda mabaya walipotukaribia walijikwaa wakaanguka. Baba, hao watenda mabaya ututenge nao Bwana, utunasue kwao, ututoe kwenye hao watenda mabaya katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Umesema panapo majira yale yale Herode mfalme alinyosha mikono kuwatenda mabaya baadhi ya watu wa kanisa. Baba, hiyo mikono iliyonyoshwa kututenda mabaya tunaifata kwenye ulimwengu wa roho, tunavunja hiyo mikono iliyonyoshwa juu ya kazi zetu, iliyonyoshwa kule ofisini, iliyonyoshwa kwenye ndoa, iliyonyoshwa kwa watoto wetu, kwenye elimu zao na afya zao, kwa damu ya Yesu. Hiyo mikono iliyonyoshwa juu ya utumishi wetu, kwenye vipawa na karama, hiyo mikono ipigwe na kuvunjwa na kuharibiwa. Hiyo mikono ipigwe, ivunjwe na kuharibiwa. Hiyo mikono ipigwe, ivunjwe na kuharibiwa, iliyonyoshwa kututenda mabaya, na hayo mabaya tunayabatilisha, maana imeandikwa, mabaya hayatatupata sisi, wala tauni haitatukaribia. Kwa damu ya mwana kondoo, hayo mabaya yatatupata, hayo mabaya yatatupata, hayo mabaya yatatupata katika jina la Yesu. Mungu uliye hai, na kusihi Kristo mfalme Baba, uwe nasi, utusaidie Bwana, utuokoe siku ya leo, utunasue, utunasue Bwana, kwa damu ya Yesu Kristo. Tunasue kwenye mikono yao, tutoe kwenye madhabahu zao, tutoe Bwana, tutoe Bwana, tutoe kwenye mashauri yao, tutoe kwenye ila zao, tunasue Baba, maana imeandikwa, mna ila nyingi moyoni mwa mtu, bali shauri la Bwana ndio litakalosimama. Baba, tunasii shauri lako ndio likasimame juu yetu, ndio likasimame juu yetu. Shauri lako lisimame, shauri lako lisimame mfalme, shauri lako lisimame kwetu katika jina la Yesu. Nenda nasi Roho Mtakatifu, nenda nasi tena Bwana, nenda nasi tuongoze, nenda nasi Roho Mtakatifu. Baba usitupite, Baba usitupite, Baba usitupite katika jina la Yesu Kristo. Baba usitupite katika jina la Yesu. Usitupite Roho Mtakatifu, usitupite mfalme, katika jina la Yesu. Ibariki siku yetu, ibariki siku yetu kwa damu ya Yesu. Nasimama kwenye malango ya siku ya leo, tunaitakasa na kuikomboa. Nanyunyiza damu ya Yesu, nanyunyiza damu ya Yesu, nanyunyiza damu ya Yesu kwenye lango la siku katika jina la Yesu Kristo. Malango ya asubuhi, malango ya mchana, malango ya alasiri, malango ya jioni, tunakomboa Bwana, tunakomboa katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya